Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin Abil Qasim al Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa anhu ay Amr ibn Shu'aib, natokana na huyo Amr ibn Shu'aib radiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwwie radhi. Qal, amesema naha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa alihi wasallam an bai'i al-urbani, na bei ya urban. Naam, inaitwa urbani bidhammi al-aini almuhmala, aini isiokuwa na nukta. Ikiwa na nukta nasema almu'jama, almuhmala isiokuwa na nukta, aini na maana. Wa sukuni rai, na renye sakna, yani al-ur, wal ba'u almuwahhada, na be yenye nukta moja chini. Tutasema al-uryan, al-uryan itakuwa na maana nyingine, na maana nyingine. Wa yuqalu, sema pia urban kwa hamza, wa yuqalu arbun. Rawahu Malik, amepokea Imam Malik. Qala, asema balaghani an Amri ibn Shu'aib bi, imenifikia mimi pia kutoka kwa Amr ibn Shu'aib. Wa akhrajahu, ametoa hadithi hii pia Abu Daud wa Ibn Majah rahimahumullah. Wa fi rawi lam yusamma, na ndani yake kuna rawi hakutajwa. Wasamma fi riwayati au wasumia fi riwayati, na ametajwa katika riwaya nyingine, fa idha huwa dhaifu, pindi hiyo riwaya nyingine aone mtu kwamba ni dhaifu. Walahu turuqun, ina njia hadithi hii, la takhlu an maqal, haina nani, haijapukana na makali mazungumzo watu fi ndani yake al-urban fa an maqali, haijapukana, ina makali maana yake hadithi ina mazungumzo maneno. Fa bai'u al-urban fassarahu Malik, hii bei ya urban ameifasiri Imam Malik rahimahullah. Qala, akasema huwa an yashtari ar-rajulu al-abda, mtu ni kumnunua mtumwa, awil amata, au kumnunua kijakazi, au yaktari, au akamkodi mtumwa wa kiume au kijakazi akamkodi, eh? Thumma yakulu, kisha akasema alladhi ishtara minhu, kisha akasema yule ambaye amenunua kwake, au iktara minhu, au amekodi kwake, ataituka dinaran, nimekupa wewe dinari moja. Mimi nimechukua mtumwa kwako kwa kumnunua au kwa kumkodi, kisha mimi nikamwambia nimekupa wewe dinari moja. Ndio hiyo bei ya arbuni hiyo, eh? Haijamalizwa hapa, anasema ala, nimekupa dinari moja hii au dirham moja hii kwa sharti anni, kuwa mimi in akhadtu sil'ata, hii bidhaa nikichukua huyu mtumwa huyu, kama nimemnunua, eh? Si nimemnunua mwanzo, kisha nikamwambia bwana nakupa dirham, nikiwa nimemnunua, fahuwa min thamaniha, hii dirhamu niliyoitanguliza au dinari niliyoitanguliza itakuwa katika jumla ya thamani ya huyu, ya hii bidhaa. Sijui tuko pamoja? Na pumzika muda mrefu, tuko pamoja, eh? Haya, wa illa, ikiwa maanake sikuchukua hii bidhaa, basi hii nilichokitanguliza dirham moja au dinari moja, fa huwa laka, ni yako wewe. Tupo, eh?
Unarudi tena. Unajua vitu kama hivi lazima ukariri kariri. Amefasiri Imam Malik rahimahullah hii arbun. Arbun ni nini arbun? Au hiyo arbun au nini, kama ilivyosema waqalu arban wa arbun. Amefasiri Imam Malik rahimahullah. Anasema qala, amesema huwa an yashtari ar-rajulu al-abda, ni kununua mtu akamnunua mtumwa wa kiume, au al-amata, au kijakazi. Sawa? Thumma yaqulu, mnunuzi yule, thumma yaqulu alladhi ishtara minhu, kisha akasema yule ambaye amenunua kwake. Unayo subul salama? Thumma alladhi au lilladhi lilladhi thumma yaqulu lilladhi ishtara minhu, kisha akasema kwa yule ambaye amenunua kwake, au iktara minhu, au amekodi kwake, ataituka dinaran.
Lilladhi. Lilladhi.
Inaonyesha mimi niliona hii kama haikuelekea kwamba alifu kama imeshikana, una alifu alladhi lilladhi. Nani anayesubulu salam mwingine? Said Ahmad anayesubulu salam imeandikwa lilladhi hapo.
Naam.
Ushapaona bado hujapaona?
Bado.
Ukurasa fungua 811.
Ndio hapo.
Ushapaona?
Niko hapo.
Haya, ukurasa wa 811 kwenye sherehe hadithi hiyo ya juu ya 754.
Ndio.
Mstari wa sherehe wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita. Mstari wa sherehe iko lilladhi kwako.
Ndio.
Haya.
Lilladhi.
Haya. Basi anasema qala Imam Malik anasema huwa an yashtari ar-rajulu al-abda, mtu ni kununua mtumwa wa kiume, au al-amata, au kijakazi, au yaktaria, au akakodi. Thumma yaqulu lilladhi ishtara minhu, mafahamu eh? Kisha akasema huyu mnunuzi huyu, mafahamu eh? Huyu mnunuzi akasema lilladhi, kwa yule ambaye ishtara minhu, amenunua kwake, vile vile ilivyopita mwanzo. Haya, au iktara minhu, au amekodi kwake. Yaani mimi mnunuzi nimesema kumwambia muuzaji, namwambia sasa yeye, ataituka dinaran, huyu mtumwa ulionuzia huyu nimekupa wewe dinari moja au dirham au dirham moja, ala kwa sharti, maana ala maana kwa sharti kwa sharti anni, hakika yangu mimi, in akhadhtu sil'ata, nikichukua hii bidhaa, maana yake ndio huyu mtumwa, fahuwa min thamaniha, hii dinari nilokupa au dirham niloitanguliza itakuwa katika jumla ya thamani ya hii bidhaa. Tupo pamoja? Naam. Wa ila nikawa nikiona haijanipendeza bidhaa, naweza kufisahi, pengine nimeingia na masharti. Sawa? Sharti ya bidhaa kuichukua ikakupendeza, kuna sharti al-khiyari ya siku tatu ile. Alafu kuna khiyari al-majlis kabla mjafarikiana, pia yote anaweza kufisahi, ima muuzaji au mnunuzi. Sawa? Sasa hapa huyu mnunuzi akamwambia, mimi ikiwa nimechukua bidhaa hii dinari iliyokupa mwanzo dirham ni katika jumla ya thamani ya hii bidhaa nitakayonunua, sawa? Ikiwa sikuipenda nimeghairisha kuichukua, basi hii dinari iliyokutangulizia kupewa au dirham, fa huwa lak, ni yako. Tupo? Naam. Wakhtalafa alfuqaha, mafuqaha rahmatullah alayhim wamekhtalifiana fi jawazi hadha albay, katika kujuzu bei hii. Hii bei vipi wana? Kuna wasema hapana, hii haisihi. Kuna wengine hapana, wasema inasihi. Sawa, wamekhtalifiana maulama. Faabtalahu Malikun wa Shafi'i lihadha nahi. Imamu Malik na Imamu Shafi'i rahimahumullah wao wamebatilisha hii bei haisihi kwa kuana masharti kama haya. Kwa sababu gani? Lihadha nahi, kwa makatazo ya hadithi hii tulionayo sasa hivi. Sawa? Walima, na kwa yale ambayo fi ndani yake mina sharti alfasidi, kuna sharti iliyokuwa fasidi, ndio hiyo lekana. Wal gharar, na kughurika pia, wadukhulu na kuingia na wadukhuli na kuingia kwake, fi akli almali bil batil, kula mali kwa njia batil, muuzaji na kula mali kwa njia batil. Waruya an Umara wa ibnihi wa Ahmad, Imam Ahmad ibn Hanbal, jawazu, imepokewa kutoka kwa watatu hao, anasema hivi na juzu hii. Sayyidina Umar na mwanawe na Sayyidina Abdullah radhiallahu anhuma na Imam Ahmad ibn Hanbali rahmatullah alayhi anasema inajuzu bwana. Tumefahamiana?
Na katika humu pia akasema hivyo hivyo, wala hakusema kama amesema Imamu Malik ndani hii Ibanatul Ahkam, hivyo hivyo anasema wa huwa ibaratun, hii arbuni kitu gani? Huwa arban, anasema huwa ibaratu amma yadfahu almushtari, ni ibara au tamko tafsiri ile ambayo anachokitoa na kile ambacho anachokitoa mnunuzi, lilbai, kumpa muuzaji, min thamani sil'a, kutokana na thamani ya bidhaa. Mtu akununua baskeli, wewe baskeli inauzwa 100,000, basi wewe mpa 100,000 na 5,000 juu muongezea. Fahamu? Wewe mwenyewe fanya kuongeza 5,000, alafu umwambia yule jamaa anauza baskeli 100,000, ukampa 100,500, ukamwambia nikiichukua hii basi hiyo 5,000 niongeza itakuwa ni jumla ya thamani ya hii baskeli, sawa? Nilikuwa sikuchukua, basi nipe hiyo 100,000, hiyo 5,000 itabaki kwako. Ndio maana yake. Mfahamiana? Ala anasema basi ni huwa ibaratun amma yadfa'u almushtari, kile ambacho anachotoa mnunuzi, lilbai, kumpa muuzaji, min thamani sil'a, kutokana na thamani ya bidhaa, ala kwa sharti an yarja li shiraiha, ili apate kurudia, aweze kurudi katika kile kitu alichokinunua, kwa pesa yake akitaka kurudi aweze kuirudia, ampe pesa zake, bidhaa mrudishe mwenyewe. Fa in raja, sasa akirejea, ihtusiba alqadru almadfu min thamani sil'a wa atamma lahu albaqi, akirejea maana kakubali, maana ile bidhaa mimi nitaichukua, basi ihtusiba almadfu min thamani sila, kile alichokitoa kile kilichozidi kimehesabika katika jumla ya thamani ya ile bidhaa. Wa atamma lahu albaqi, na atatimiza kama kuna kitu kimebaki atatimiza, amkamilishie yule bwana. Wa lam yarji, hakurejea, akhadha almushtari alqadra almarfua duna iwad, mnunuzi atanunua, atachukua kile alichokitoa, lakini duna iwad, pasina ile iwad kile alichotanguliza kile. Waqad yuqalu lahu arbun wa arbun wa arban. Haya, fiqhu alhadithi tahrimu alarbun wal amal bihi. Hadithi hii fiqhi inatufahamisha kwamba haramisha hadithi hii bei ya arbun na kuifanyia kazi, mtu asifanye amali muamala huu. Wa huwa qaulu Malik wa Shafi'i wa Abi Hanifa, maimamu watatu hao kauli zao sema haifai kufanya mambo haya. Walakin ajazahu Umar fima ruya anhu, lakini Imam Sayyidina Umar radhiallahu anhu yeye amejawazisha. Ama imamu watatu rahmatullah alayhi wao wamesema hapana, haram. Sayyidina Umar amejawazisha fima ruya anhu, kwa kile kilichopokewa kutoka kwake. Wakadhalika waladuhu Abdullah, na vile vile mtoto wake Abdullah radhiallahu anhuma. Wakadhalika Imamu Ahmad, na Imam Ahmad pia rahmatullah alayhi. Fa innahu dha'afa hadha alhadithi, Imam Ahmad yeye ameidhoofisha hadithi hii. Imam Ahmad hadithi yake kaidhoofisha. Huyu ni mtu muhadith hafidh, na Imam Shafi pia ni muhadith hafidh. Tahrim akhdhi almali bila iwad, hadithi inafahamisha haramu kuchukua mali bila iwad. Huyu anachukua mali kazidishiwa kile, jamaa kaghairisha kununua, sio karudisha pesa zake, na kile alichokutanguliza kamwambia chako wewe, vipi anachukua kile bila iwad? Ndio haram. Sawa eh? Tayib, tahrimu bai al-gharar, pia hadithi hii inaharamisha bei ya gharar, hada umhadazi, kama ana hadaa mtu muuzaji ana tamaa, mimi nitapata mara ya maana mrudishia bidhaa basi, pengine kishapata kwingine rahisi zaidi kuliko ile, kamchuma ndo kambabisha, kazunguka zunguka huko, pengine kapata rahisi, amba basi bwana, mimi nimeghairisha leo 5,000 nakupa, chukua yako hiyo, umeenda upata pada rahisi. Sasa mambo kama haya hayafai. Tahrimu sharti alfasid, hadithi pia inaharamisha nini? Sharti iliyokuwa fasid, kama sharti kwa kiana masharti haya, hii ni sharti imewekwa, sawa eh? Haya. وعن عمر رضي الله عنهما حديث كان سنة، وعن ابن عمر رضي الله عنهما حديث كان سنة عبد الله بن عمر، Mwenyezi Mungu awashushie radhi zake na babake. Qala, amesema ibta'tu zaitan, nimenunua mimi mafuta, fi suqi, sokoni. Falamma stawjabtuhu, wakati tazama nimenunua mafuta, lamma stawjabtuhu, zama manake nini? Stawjabtuhu sara fi mulki biaqdi tabayu'i, Aqdi tabu, maana ishakuwa sasa hichi kitu mmeitikia na bei imepita, ndio maana yake staujabtu, maana yake imeitika katika ile bei na muuzaji na mnunuzi wamekubaliana, mimi nakichukua kile kitu na nishalipa. Tayib, laqiyani rajulun, masokoni hiyo, akanikuta mimi mtu, faatani bihi ribhan hasanan, pale pale mimi nimechukua bidhaa ile pale pale sokoni, katokea mtu ambia, bwana mimi nitakupa wewe. Umenunua mathalan, umeenda dukani umechukua simu 250,000, katokea mtu anakuambia mimi nakupa 300,000 pale pale, wewe ushachukua na ushatoa, lakini hujaondoka pale soko, hujaondoka pale sokoni eh. Tusikilize vizuri. Laqiyani rajulun faatani bihi ribhan hasan, akakutana na mimi mtu akanipa kwa kitu hiyo bidhaa nilichukua hiyo bihi, kwa hiyo zaiti akanipa ribhan hasanan, faida nzuri kabisa. Naam, fa aradtu an adriba ala yadi rajuli, basi na mimi nikataka kupiga mkono mtu. Zamani wakishakubaliana vitu upiana mikono, akapiga nipe tano ukapokea nawe tano baba, umefahamu? Kwa maana mshakubaliana kuuziana vitu, fahamu hizi. Unaona labda umezoea, umeanza zamani nampa mtu mkono basi tu istilahi zimekhtalifiana, nipe tano sijui kitu gani basi zinatumika hizi kwa Arabu. Waarabu tena wana vituko kweli kweli. Kule sana ukipanda daladala utacheka wewe. Wale konda kuna kupigishana kelele, sijui nashuka sijui hapo. Yeye anatazama ile dereva kwenye kioo. Sijui kikifanywa kibwana hivi, sijui kidole, anajua huyu anashuka roboti, sijui kifanya vidole tu vinachezeshwa. Sanaa hiyo Yemen. Ni mradi watu wajanja sana. Sasa ndio Waarabu wenyewe hao. Na Yemen ndio Waarabu safi. Kabila ya Arabu imetoka safi ni Yemen. Yemen, Oman. Haya. Makabila huko huko utakuta kule nayo hapo. Kuja huko Kindi kule Kindi. Kuja huko sijui nani Mazrui kule Mazrui wapo. Ukija huko Maamari, Omani Maamari wapo. Ukija huko sijui Al-Amiri, utakuta kule Al-Amiri yupo. Makabila mengi. Mpaka Nadhiri, Nadhiri huku ipo, kule Nadhiri, lakini Nadhiri kule si mashariki. Al-Alawi huku ipo, kule Al-Alawi ipo, lakini si mashariki, kule Sheikh Ismail Al-Alawi. Unaona eh? Makabila ya Yemen. Haya, basi fa aradtu an adriba ala yadi rajuli, nikataka kupitisha ule, maana kupiga juu ya mkono ya ule mtu aliyotaka, alikutana na mimi akanipa faida iliyokuwa nzuri. Maana adriba ala yadi ay akidu mahu safaqat albay, kufungiana naye kifungo cha bei kile inaitwa safaqat albay eh? Safaqa kupiana kofi, mkapiana ya kikofi ile pap, umempa mwenzio tano akapokea naye, basi bei bana tumepitisha, mimi nanunua hii. Fa aratu, basi nikataka an adriba ala yadi rajuli, kupiga kupiga wenyewe mkono wenyewe wa muamala wa kufungiana bei, sawa eh? Yule mkono ule mtu aliyetaka kunipa ile faida nzuri. Fa akhadha rajulu min khalfi, maana akitamaki kuna mtu nyuma akamchukua. Fa akhadha rajulu min khalfi bidhirai, akachukua mtu kwa nyuma yangu, kachukua dhiraa yangu hii, dhirai eh? Kamshika mkono, kashikwa mkono, kaambiwa hivyo. Anasema faltafatu, nikigeuka nyuma hivi, fa idha huwa Zaid ibn Thabit, pindi nimeona Zaid ibn Thabit, sahaba Mtume radhiallahu anhu. Mtume sallam asema afradhukum Zaid bin Thabit, aliyohodari wenu zaidi kwa mirathi ni faraidhi ni hiyo Zaid bin Thabit. Sasa Zaid bin Thabit akaona ule mwambo anataka kufanyana, akamshika dhiraa huyu Sayyidina Abdullah bin Umar, na yeye ni alimu Sayyidina Abdullah bin Umar, lakini na huyu naye ni alim pia, hodari mno katika mambo ya mirathi na kwenye bei inaonyesha pia kapata hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusikiliza, anasema fa aratu an adriba ala yadi rajul fa akhadha rajulun min khalfi, akachukua mtu kwa nyuma yangu bidhirai, dhiraa yangu hii, mkono huu. Faltafatu, kageuka, nani huyu anayeshika mkono mimi nyuma? Fa idha huwa Zaid bin Thabit, pindi muona huyu Zaid bin Thabit radhiallahu anhu. Faqala, akasema kuna Zaid bin Thabit na kuna Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha ndo babake Usama bin Zaid. Zaid bin Haritha yule alilelewa na Mtume anaitwa Zaid bin Haritha.
Sawa, ndio babake Usama. Yule alikuwa ndio kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtoto wake Usama, wote ni vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu ni mwanachuoni wa mirathi, Mtume mwenyewe kamsifu sallallahu alaihi wasallam, Zaid bin huyu bin Thabit. Na yule Zaid bin Haritha ndio aliotajwa ndani ya Qur'ani. Falamma qada Zaid minha watara zawajnakaha. Sawa, al-aya. Basi faidha huwa Zaid ibn Thabit faqala, akasema la tabi'uhu haythu ibta'tahu hatta tahuzahu ila rahlika. La tabi'uhu, hiyo bidhaa uliinunua ya mafuta hiyo usiiuze, haithu ibta'tahu, pahala ambapo wewe umeinunua, ni uko bado kwa sokoni hujaondoka hiyo. Tusikilize vizuri eh? Haithu ibta'a, mtu amenunua, na ishtara, mtu amenunua, na baa, mtu ameuza, na shara, mtu ameuza. Fiili hizi zinakwenda huku na huku. Haya basi, alimwambia la tabi'uhu, usiuze hayo mafuta, haithu bita'tahu, pana ambapo umenunua hiyo zaiti, hata tahuzahu, mpaka manake tahuza, manake taharuzu wa tahsuluhu, mpaka uichukue hiyo, uchukue mwenyewe, anayo pale, lakini achukue aondoke nayo, ila rahlika, mpaka uende kwenye kipando chako au sehemu yako ulipotokea pale. Umekuja na kipando chako, peleke kwenye kipando chako, utoke hapo kwenye soko hapo. Naam. Tayib. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tarudi alafu na sherehe. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anamueleza Zaid bin Thabit, anamueleza Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhum. Fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, naha, amekataza antubaa silau, fil mudhari majhuli, kuuzwa bidhaa na sila. Silau ni jamu, silatu ni mufrad, silau ni jamu. Basi naha, Mtume sana amekataza antubaa, kuuzwa, asilau, bidhaa hizi kuuzwa, haithu tubtau, pahala ambapo zinauzwa zinanunuliwa, sijui haithu tubtau, pahala ambapo zinanunuliwa, basi zisiuzwe pale pale. Leta utata. Ana wewe umekuja dukani kwako, mimi nimenunua shati, nimenunua pale pale, alafu na mimi namuuzia mtu, wewe umeniuzia shati mimi 30,000, unaona namuuzia mtu 40,000. Sasa namna gani bwana, mbona unafanya biashara maeneo yangu? Toka mkali mtu. Umeona? Sasa unaondosha kabisa fitna hii Mtume sana. Nenda kufuta nini? Nenda pembeni. Nenda huko kamsokote, piga bei utakayo mwenyewe. Maakiridhia ndio mmeridhiana, si ndio bwana? Albayani. Hadithi inasema muda hajafarikiana wa muda khiari yao bwana. Sio unataka. Haya. Basi Mtume mkataza antubaa silau, kuuzwa bidhaa, haithu tubtau, pale ambapo zimenunuliwa zile bidhaa, pale ambapo zinanunuliwa. Hii pia fil mudhari, zote fil mudhari majhuli. Antubaa silau, kuuzwa bidhaa, haithu tubtau, pale ambapo zinanunuliwa, hata yahuzaha atujaru ila rihali, mpaka wazichukue wende nazo wafanya biashara kwenye vile rihali, vipando vyao, sehemu zao zile. Rawa Ahmad, fasiri rihali. Rawa Ahmad wa Abu Daud wa lafdhu lahu wa sahahu Ibn Hibban wal Hakim rahimahumullah. Tayib. Anasema hadithi kutokana na Sayyidina Abdullah bin Umar, Mwenyezi Mungu amwie radhi, yeye na babake, qala, amesema ibtatu zaitan, nimenunua mafuta ya zeti, mafuta ya maana zeti yenyewe ni zeti zeituni, ndio maarufu ikitajwa kwao, zeti kwao ni zeituni. Fi suqi, sokoni. Falamma stawjabtu, nilipokuwa mimi nimeshapitisha ile bei, nimekubali kununua muamala bei mpita, laqiyani rajulun, alikutana na mimi mtu, faatani bihi ribhan hasana, akanipa mimi kwa mafuta kama hayo faida iliyo nzuri. Faaratu an adriba ala yadi rajuli, yani yaqidu lahu albai'a, nikataka mimi akusudia kwamba kufunga naye bei, nikataka kufungiana naye bei, ndio manake eh. Fa akhadha rajul min khalfi bidhira'i, basi hafla kuna mtu akanichukua, akachukua kwa nyuma yangu, akachukua dhiraa yangu, mkono wangu. Faltafatu, nikageuka, fa idha huwa Zaid ibn Thabit, mimi nimeona huyu Zaid bin Thabit radhiallahu anhu. Qala, akasema la tabihu, usiuze hayo mafuta ulionunua, haithu bta'tahu, pale ambapo umenunua, hata tahuzau ila rahlika, mpaka uende nayo Kwenye sehemu yako, kwenye kipando chako. Fa inna Rasulullah sallama, hakika Mtume wa Mwenyezi Mungu sallam, naha an tubaa silau, amekataza kuuzwa bidhaa, haithu tubta'u, pale ambapo zinanunuliwa, hata yahuzuha tujaru ila rihali, mpaka waisukue zile biashara hizo bidhaa waliofanya biashara ile nazo katika sehemu zao. Rawahu Ahmad wa Abu Daud lahu wa Ibn Hibban. Alhadith, hadithi hii dalilu ni dalili ala annahu la yasihu min almushtari, haisihi kwa mnunuzi, an yabia mashtarahu, kuuza alichokinunua, kabla an yahuzau ila rahlihi, kabla kuondoka nacho kwenda nacho katika ile sehemu yake aliyokuwa nayo aliokuwa alotokea. Wadhahiri anna almurada bihi alqabdu, lakini makusudi hapa kwamba ni kupokea. Ina maana kama kwamba labda hajapokea, katoa huyu Sayyidina Abdullah bin Umar pesa, mafuta akanunua. Dhahiri anasema wadhahiru anna almurada bihi alqabd, dhahiri yake inaonyesha kwamba makusudi yake hii sio kwamba mtu ahame nacho, apokee. Lakinahu abara anhu bima dhukira lima kana ghalibu qabd almushtari alhiyaza, lakini imefasiriwa kwa yaliyotajwa, aghalabu inakuwa ni mtu akishakununua anaondoka nacho kile kitu, ila makani alladhi yahtassu bi, basi sehemu ambayo yeye mwenyewe anahusika nayo sehemu kama hiyo. Wa amma naqlu min makani ila makani la yahtassu bihi fa inda aljumhur, la yahtassu bihi, haihusiani hiyo kwamba ushakununua kitu hapo eti utakuuza mpaka uende nacho sehemu nyingine. Anasema yeye haijahusu huku ndani. Imam Sanani anasema haijahusu hiyo. Fa inda aljumhur, lakini kwa jumhur ulama, anna dhalika qabdun, kwamba huko ndio qabdi, kwamba ukichukua ushanunua ondoka nacho uende nayo sehemu yako ulikuwa, usibaki pale pale kama tulivyoeleza mwanzo, sawa. Lakini alafu anasema wafassala Shafi'i, al-Imam Shafi'i katika tafsiri katika upambanuzi, fakana anasema in kana mimma yutanawalu bilad, ikiwa ni kile alichokinunua vitu watu wanapiana kwa mkono, sawa, wanapiana kwa mkono, kadarahima kama dirham, wasaubi na nguo, faqabadahu jamaa faqabidhu, akapokea naklun, basi itakuwa ndio kama kishatoka kitu mkononi kwa ule kimeingia kwako, basi ina maana nini? Unaweza kufanya bei pale pale, ikiwa kitu bidhaa ushaipokea mwenye mkononi, kafanya mfano kama dirham kafanya, wasaubi na nguo, nguo ushainunua, je, vipi huwezi kuiuza pale? Utaiuza pale pale ulipo, kwa sababu ushaita mkononi mwenyewe, sawa eh? Sawa. Wama yunqalu, ndio sasa naklu ndio imekuwa kitu kama kimepokewa, kishachukua kisha bure, kimetoka mkononi mwa mtu muuzaji kimeingia kwa mnunuzi. Wama yunqalu fil ada, na kile ambacho kinagurishwa katika desturi, kal akhshabi, kama mbao, walhububi, na vyakula vya chembe chembe, walhayawani, na wanyama. Hivi vitu vya kugurishwa kutoka huku kupelekwa kwingine. Faqabdu, ili ahesabiwe kwamba kapokea mtu, binaqli, vihamisho kutoka huku ndio huku. Umenunua boriti, isiondoke boriti kule ulipochukua, kama uenda kununua mtoni wapi pale Sateni, uje nazo mnazini huko. Sasa huko unataka kumuuzia mtu, haya utamuuzia, lakini sio pale pale, sawa eh? Au umeenda kununua punda au ng'ombe, huwezi kumnunuza pale pale sokoni, uondoke naye ila makanin akhar. Faqabdhu binaqli ila makanin akhar, kubaki kuwa kwamba amepokea kila kitu na aondoke nacho kwenda pahala kwingine. Wama kana la yunqalu, sasa umenunua kitu ambacho si cha kugura, hakiwezi kuhamishwa. Mfano kale ikari, kama ardhi umenunua ardhi, kiwanja cha ajili ya kujenga nyumba, au umenunua ardhi ya kulima eka 10, 20, huwezi kuhama nayo. Wathamari, na matunda, ala shajari, yako juu ya miti, umenunua matunda, watu wanauzana matunda kwenye mti, sio? Tumesoma katika bei. Faqabdhu, kupokea kwake vitu kama hivi, bitakhlia, kumwachia mtu, bwana, mimi nishakuuzia ardhi kila kitu, kama kupiana na warka, ushampa warka yake basi. Zamani ilikuwa hakuna mambo ya warka, haya mambo ya warka kwa sasa hivi. Zamani ni ushahidi tu, bwana, nimekuuzia hivi na hivi. Sasa sijui mambo sasa hivi itakuwa vipi mambo haya. Patikana na warka, muende tena pande pahala mbalimbali, muende ardhi, mpite huku, mtoke huku, mtafute wakili, mweke kati, muamala ndio uende sasa, watu wakubaliane. Vinginevyo itakuwa mtu katua changala macho.
Haya, faqabduhu bitakhliya qawluhu falamma stawjabtu fi riwayat aida istawfaitu, maana nilikuwa nishalipa, shatoa ile pesa za ile bidhaa. Wa dhahiru lafzi annahu qabdu, ndio kupokea kwake kule, shatoa pesa na bidhaa shachukua. Walam yakun qad haza ila rahli, na hakuwa kwamba kaichukua kwenda nayo katika sehemu yake. Fadulu lahu qawluhu naha an tubaa silatu haythu tubta'u, na inajulisha kwamba hii inaonyesha si hadithi kwamba jamaa hajatoka nacho kile kitu, kishachukua lakini hakuhama nacho. Ndio huyu Zaid bin Thabit akamwambia bwana, hivyo sivyo. Mwambie sana sasa hizi zimeingia kati hizi ni khilafu za ulama, na hawa hawajatia maneno kati kuthakilisha hii sheria, jitihada zao akili zao ndio zimepelekea hivyo na elimu yao. Wasema basi mbona tutatiza bwana? Tutatizi. Qawlu naha an tuba, ndio anasema walam yakun qad hadha ila, anasema wa dhahiru lafzi annahu qabdahu, kapokea, walam yakun qad haza ila rahli, wala hakuwa amechukua kwenda nacho katika sehemu yake. Wadulu lahu qawlu naha, na inajulisha kwamba hakufanya hivyo, kwamba kapokea tu lakini hakuwa nacho, kwamba hivyo naha an tubaa asilatu haythu tubta'u hatta yahuzaha tujaru la rihalihim, inajulisha hivyo hame nacho, kwamba sasa inaonyesha kwamba mtu mpaka hame nacho pale paliponunua ende kwingine akauze, asiuze pale pale. Tayib, rihali man muradu mawdhi rihalin, wa hadha majaz min itibari shay bima fi wa rihali ma yastasibu almar'u min al-athasi, kile kinachosubiana na ule mtu, kitu ambacho anasubiana mtu na kile kitu, min al-athasi, katika vitu hivyo vyombo nini. Warahlu almaskan fayakunu almaana limasakinihim, mpaka kwenye maskani zao, ndio makusudio ile rahli, mpaka mtu kwenye maskani yake. Anasema wa kharaja hadha makhraj alghalib, na imetoka kwa njia matoko ya aghlabu inavyokuwa ndio hivyo. Fa inna man ishtara sil'atan, hakika yule alionunua bidhaa, wa akhadha lidukani, akachukua kupeleka dukani kwake, mathalan kwa mfano, faqad haza, huyo ndio kishahamisha kitu kutoka huku kupeleka dukani kwake. Wajaza lahu bai'uha biittifaq, inajuzu kwake kuuza dukani kwake tena, fahamu pale dukani kwako pale umechukua bidhaa ukabohora pale kitabu ukaingiza dukani kwako, basi ndio ushafanya. Nimesema hii milango mipakana hapa sitoweza kufanya, ndio ushatoa kwenye kwa mnunuzi, umeingiza kwenye duka lako, japo maduka yamepakana, sawa. Haya, fikul hadithi ina maelezo marefu hadithi. Fikul hadithi istibabu an yatawalla ar-rajulu amra tijaratihi au bai'ihi wa shirahihi, inapendekezwa mtu mwenyewe avaane, atawalie mwenyewe mtu jambo la biashara yake katika kuuza au kununua. Si mtume mtu mwenyewe ndio sokoni nzuri, ende mwenyewe. Kuna fadhila kubwa mtu kwenda kununua vitu kwa watu wako sokoni, si mtume mfanya kazi, nenda mwenyewe. Wewe sasa mtume mzoeshe mwanao, nenda naye mwanao mpaka azoeshe, azoee, alafu tena mwambie haya, namwachia. Kwani kuna tabu kama hukuwa makini kwa kujikazakaza kununua vitu kwa 50,000, ukizubaa vitu kama hivyo vya 50,000 utanunua kwa 100,000 kwa pesa zetu sokoni, kama hukuwa makini. Mimi leo ndo samaki, jamaa akaniambia 30 kipande cha nguru, nusu ya nguru, kipande cha nguru nusu, kaanza na 30. Kaambia mimi nitakupa 20. Ah, nipe basi 28. Kaambia sijakwambia 20 kwamba tucheze hadi kwetu kwamba wewe 28 mimi nitakwambia basi 28. Ah, mimi ndio nishakwambia 20 ndio nilikuwa nazo. Nipe basi 25. Kaambia nakwambiaje? Nitakupa 20. Akaniambia basi bwana nimeshindwa. Nikamwambia basi. Nikaondoka zangu polepole. Njoo bwana. Nipe 23. Nakwambiaje? Nimekupa 20. Lete bwana. Akamkata kwa 20. Sasa mimi nikajiuliza, na kikubali vile wakati mwingine pia nafsi yangu inacheza, nasema pia naona kanyoa bado. Inafanya kakubali 20 huyu. Haiwezekani. Watu wabaya kweli kweli sokoni kule.
Samaki mara 30 alafu mwisho kanuze 20, inakuwaje kaweza kunuza 20? Kwamba inawezekana anuzie chini ya 20 vile vile, lakini basi ndio riski yake tena, mimi sikutaka kufanya ulalamishi. Samaki mwambia inakuwaje wewe umetoka 30 20 alafu ukanita nikuuzie unuzie 20? Sasa na mimi na ghairi basi nitakupa 15. Ningesema vile angeniambia bwana wewe hukutaka kununua, hebu nipishe ondoka. Lakini nikabaki pale pale 20. Akanuzia 10 nzima imetoka. Ndio hao nasema ikiwa hukuwa makini vitu vya kukaza kaza ukanunua kwa 50,000 sokoni unaweza kanunua kwa 100,000. Kinunua vitu vile wapunguza hivi hivi. Usiingie tena kwenye matunda, ndio balaa kubwa. Haya. Kwa hivyo hadithi, fikul hadithi ni hiyo, inapendekezwa mtu anayetaka kununua na kuuza afanye mwenyewe, asimwakilishe mtu. Sawa eh? Talabul bai wa shirai fil aswaq, natakiwa mtu kufanya bei na kuuza na kununua ndani ya masoko, liannahu madhanatu rukhas, ndio pahala ambapo inakuwa vitu rahisi kuliko chochoroni. Huko chochoroni unaumizwa lakini hapa alaks, hapa soko la Darajani hapa kinyume, ukiingia kwenye vibaraza vile ndio unanyolewa vibaya sana kwenye vibaraza vile. Watu wakamwambia sasa tunalipa kodi hapa sisi gani, lakini hawana kaa pembeni humu kidogo utapata rahisi, na unaweza pia kupatana naye, nitachukua mbatata kilo 5, wewe unauza 1200, mimi nitakupa 1100. Papara basi nakwambia basi nipe 1100, ili mradi umepunguziwa. Ukienda kule 1400, juzi sijui kitu gani, sijui tofauti, farku kubwa bwana, unauza 1500 huku kwingine 1000. Nikaona watu wabaya kweli, mbatata hizo. Haya, bayanu lianna wana rukhas wajtimau anwai, na sokoni kuna sampuli za vitu, unaweza kuta mbatata hapa zipo, huyu anazo mbatata hizi, huyu nyekundu, huyu sijui nyeupe. Sasa zile unazostaki wewe unambabesha yeye, sasa nataka kubabesha yeye, unambabesha yeye. Mimi nataka hizi za chips, ndio hizi basi nipunguzie. Hivi ni mradi utapata kidogo nafuu. Kuna masoko makubwa yale, kule moja kwa moja ni vitu rahisi. Bayanu annahu qad yakhfa ala alalim mahma balagha min alilmi ba'd almasail. Anasema kuna kubainisha hadithi hii kwamba wakati mwingine inapelekea kitu kimefichikana kwa mtu aliyekuwa alim. Sayyidina Abdullah bin Umar ni mtu mwanachuoni, lakini habari hii imefichikana kwake, alikuwa hajui, akagutuliwa na nani? Na Sayyidina Zaid bin Thabit radhiallahu anhum katika baadhi ya masaili akamkutua, walau kanat min mashahiri almasail, japo katika masala ilikuwa mashahiri maarufu, lakini huyu bwana amejingikiwa nayo Sayyidina Abdullah bin Umar. Istihbabu akhdhi kulli min albai washari yadahu biyadi sahibi. Pia hadithi inatufundisha, inapendekeza kwamba kupeana mkono mnunuzi na muuzaji katika kuuza bei yao, kupeana mkono hivi kwamba wapitisha bei yao. Badhlu nasiha, pia hadithi inajulisha kutoa nasaha walau li ahli ilmi wal fadli, japo kwa watu wenye elimu na watu waliokuwa na utukufu kama Sayyidina Abdullah na Sayyidina Zaid, kumwambia Sayyidina Abdullah bin Abbas bin Umar liannahu la mania min an yakuna fatahum alilmu fi shay, kwamba hakuna kizuizi kwamba kuna kitu kimewafutu katika elimu fi shay, kwa kitu chochote. Inawezekana mtu kuna kitu kimemfutu kwa ile elimu aliyokuwa nayo, inaweza kuna kitu kingine hajui. Si lazima kwamba mtu akiwa alim basi mtu anajua kila kitu. Haya, jawazu manu rajuli rajula min amali yaqumu bihi idha alima annahu mukhalifu lishari, najuzu mtu kumzuia mtu mwingine kutokana na amali ambayo inasimama kwa kama hiyo, akijua kwamba imekhalifu sheria. Zaid bin Thabit amemzuia huyu Sayyidina Abdullah bin Umar, bana, hebu ngoja, Mtume sana amekataza kufanya kadha kadha kadha, na yule akamsikiliza akasema marhaba, ma lam yuaddi ila mafsada, muda haijapelekea kupata ufisadi pale kutokea sutafahamu na ugomvi. Wa bisharti an yabqa alfa'il qadiran ala fi'lihi fima law aqta almani, na kwa sharti ibakie yule mfaili, yule mtendaji, qadiran, ana uwezo, ala fi'li, kule kufanya kwake, fima law aqta almani, lau alikosea yule mwenye kuzuia. Kwa sharti an yabqa alfa'il, kubaki yule faili mtendaji, qadiran, mwenye uwezo, ala fi'li, kufanya jambo lile, fima, katika jambo ambalo lau akhta almani, lau alikosea huyu aliyezuia. Inaweza kuwa kwamba yule mzuia akakosea, ambia bana, hapana, hivyo unasema hivi, na mimi pia ninapokea nimepokea hivi hivi na si Namna nilivyofahamu hapo. Makanatu Zaid bin Thabit fi ilmi wal fadli, hadithi imeonyesha hii daraja alikuwa nayo huyu Sayyidina Zaid bin Thabit kutokana na elimu na ule ubora aliokuwa nao utukufu. Jawazu itlaqi alfatwa qabla dhikri dalil alayhi, inajuzu kufutu fatwa kabla hujatoa dalili. Huyu moja kwa moja kwanza mwambia hapana, njoo, kisha ndo akampa dalili. Sawa. Annahyu an bai silai fi makani shirahiha, hadithi inajulisha kwamba inakataza kuuza bidhaa pahala ambapo iliponunuliwa ile bidhaa. Wa khalafa aljumhur dhahiri hadha alhadith, jumhuri imekhalifu dhahiri hadithi ilivyo. Wa qawlu almuradu alqabd, wamesema kusudio ni kupokea, ina maana ukishapokea pale pale unaweza kuuza. Jumhuri. Kwa hivyo jumhuri ndio waliokuwa na kauli yenye nguvu, pamoja kwamba kuna watu wazito, Sayyidina Abdullah, Sayyidina Umar na mtoto wake na Imam Ahmad, lakini jumhur inasema baada ya kushapokea basi pale pale unaweza kuuza, kama tulivyopiga mifano katika Subul Salam, tumefahamiana eh? Waqala muradu alqabd huwa shartu al-ati, na sharti inakuja. Annahyu an bai'i silati hatta taqbida hatta tuqbada wa tustawfa, inakataza hadithi kuuza bidhaa mpaka mtu akabidhi apokee na amelipa malipo kuilipia ile bidhaa, kama madha takhriru dhalika kabla hadith, kama ilivyopita kuthibitisha hilo kabla hadithi. Waqalu la yushtaratu an-naql, wamesema hakuna sharti ya kuhamisha ile. Wal hadithu hujjatun alayhim, hadithi lakini iko dhidi yao. Na Imam Shafi kaeka tafsiri tushaeleza kule na tutafikia hapo nafikiri. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Waffaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.